Muumba tunakuomba ufalme wako uje, tumefinyiliwa sana, ufalme wako uje, Bwana wetu wataisha, njoo utawale, ufalme wako na uje, Baba twakuomba, yafanyike duniani kama huko juu. Tumechoshwa na siasa, Baba wacha uje. Ona jinsi manabii wa uongo wameongezeka, wanazurura kote kote wakidanganyana, wakifukuza mapepo kwa nguvu za giza, na wamewadanganya wengi wawafuate. Ulevi na umalaya ndio wamejaza, na ndipo nakuomba ufalme wako. Muumba, tunakuomba ufalme wako uje, tumefinyiliwa sana, ufalme wako uje, Bwana wetu wataisha, njoo utawale, ufalme wako na uje, Baba twakuomba, yafanyike duniani kama huko juu. Tumechoshwa na siasa, Baba wacha uje. Muumba tunakuomba ufalme wako uje, tumefinyiliwa sana, ufalme wako uje, Bwana wetu wataisha, njoo utawale, ufalme wako na uje, Baba twakuomba, yafanyike duniani kama huko juu. Tumechoshwa na siasa, Baba wacha uje.
Nĩ Ng'ang'a wa Kabari o rĩngĩ ningĩ Ngai Ngai.
Dice on the track.
Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arutaga arutwo ake kũhoya, amerire mũkĩhoya mũkahoyaga ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Ngai twakũhoya ũthamaki waku ũũke, nĩtũhinyĩrĩirio mũno, Ngai reke ũke, ciana citũ nĩigũthira, Ngai reke ũke, ũthamaki waku ũke, Ngai twakũhoya, gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo matu-inĩ, nĩtũnogetio nĩ ũteti, Ngai reke ũke. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu nĩwe ũrathamaka, kiugo kiugaga wega andũ nĩmagacagĩra, no rĩrĩa mũndũ mwaganu aikarĩire gĩtĩ-inĩ, kiugo kiugaga andũ nĩgũthira mathiraga, na rĩu nĩguo gũtariĩ bũrũri ũyũ witũ. Ngai nĩkĩo tũrahoya ũthamaki waku. Ngai twakũhoya ũthamaki waku ũke, nĩtũhinyĩrĩirio mũno, Ngai reke ũke, ciana citũ nĩigũthira, Ngai reke ũke, ũthamaki waku ũke, Ngai twakũhoya, gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo matu-inĩ, nĩtũnogetio nĩ ũteti, Ngai reke ũke. Ũthamaki waku woka thĩ ĩno no kũhona, ũthamaki waku woka oragani makue, aici na atunyani tharia na ahunjia maheni, ũkĩ na ũrecibiani ũkinye mũthia, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete, gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo matu-inĩ. Ngai twakũhoya ũthamaki waku ũke.
Kĩa hinya cia kũĩ na cia kũiretu igacoka ikaninwo ona Sodomu na Gomora gũtiagaga ũũ. Ngai nĩkĩo tũrahoya ũthamaki waku. Ngai twakũhoya ũthamaki waku ũke, nĩtũhinyĩrĩirio mũno. Ngai reke ũke, ciana citũ nĩigũthira. Ngai reke ũke, ũthamaki waku ũke. Ngai twakũhoya, gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo matu-inĩ. Nĩtũnogetio nĩ ũteti. Ngai reke ũke. Maroranagia maheni ũrĩa maigĩte, marorũra kũndũ guothe makĩhenanagia, matingataga ndaimono na hinya wa nduma, na nĩmahenetie andũ aingĩ makamaima thutha. Ũrebi na ũmaraya nĩirio maingĩrĩtie, na nĩkĩo tũrakũhoya ũthamaki waku. Ngai twakũhoya ũthamaki waku ũke, nĩtũhinyĩrĩirio mũno. Ngai reke ũke, ciana citũ nĩigũthira. Ngai reke ũke, ũthamaki waku ũke. Ngai twakũhoya, gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo matu-inĩ. Nĩtũnogetio nĩ ũteti. Ngai reke ũke. Ngai twakũhoya ũthamaki waku ũke, nĩtũhinyĩrĩirio mũno. Ngai reke ũke, ciana citũ nĩigũthira. Ngai reke ũke, ũthamaki waku ũke. Ngai twakũhoya, gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo matu-inĩ. Nĩtũnogetio nĩ ũteti. Ngai reke ũke.
Horizon.
Inamrecord. We inamrecord. Amesema tusonge. Amesema tusonge.
Nitaimba wimbo huu, Wakusikia asikie, wakukataa akatae. Wakukubali akubali. Ujumbe wa kweli haulazimishwi kamwe. Sikiliza, mtu hakatangi wito, kataa itiwalo. Ni wakati umefika, watu wote warejee katika sheria na Injili ya Mwana-Kondoo, watoke katika dini, ndiyo makanisa. Kila mtu atii sheria na ushuhuda. Watu wa Mungu wameishi kufanyishwa vituko na hekaya za Abunuwasi zikiwadanganya wengi. Muumba alipeana amri 10 na maagizo, tukifuata na kutenda tupate mema. Ni wakati umefika, watu wote warejee katika sheria na Injili ya Mwana-Kondoo, watoke katika dini, ndiyo makanisa. Kila mtu atii sheria na ushuhuda. Tuchageni ndugu zangu kutenda Kukataa akatae, Wakukubali akubali. Ujumbe wa kweli haulazimishwi kamwe. Sikiliza, mtu hakatangi wito, kataa itiwalo. Ni wakati umefika, watu wote warejee katika sheria na Injili ya Mwana-Kondoo, watoke katika dini, ndiyo makanisa. Kila mtu atii sheria na ushuhuda. Watu wa Mungu wameishi kufanyishwa vituko na hekaya za Abunuwasi zikiwadanganya wengi. Muumba alipeana amri 10 na maagizo, tukifuata na kutenda tupate mema. Ni wakati umefika, watu wote warejee katika sheria na Injili ya Mwana-Kondoo, watoke katika dini, ndiyo makanisa. Kila mtu atii sheria na ushuhuda. Tuchageni ndugu zangu, kutenda haki, Yawe atuondole mabaya. Watenda mabaya. Ufunuo 14 mstari 12, hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Ni wakati umefika, watu wote warejee katika sheria na Injili ya Mwana-Kondoo, watoke katika dini, ndiyo makanisa. Kila mtu atii sheria na ushuhuda. Nabii ama mhubiri Yeyote asemaye hayuko chini ya sheria. Ya uongo, Ukiulizwa devil worshiper, nyoshe huyo kidole. Hao ndio watumishi. Adui shetani. Ni wakati umefika, watu wote warejee katika sheria na Injili ya Mwana-Kondoo, watoke katika dini hiyo makanisa. Kila mtu atii sheria na ushuhuda.
Asante. Haya, wakaaji wa hii sehemu ambayo ni sehemu ya maji mazuri, basi na wasalimu kwa salamu za amani ambazo zitokao kwa Yeshua, ndiye Yesu kwa jina lingine. Basi hizo ni salamu ambazo Mwokozi aliweza kuagiza mitume wake katika nyumba yote ambayo mtakaoingia, basi wakaweze kuacha amani, wakaweze kusema amani katika hilo eneo ambalo walilokuwa wakienda lolote lile. Hivyo hivyo tu ndiyo pia Muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Mungu wa Israeli, huyo ambaye anayejulikana kwa majina mengi kuwa ni Jehova, kuwa ni Yawe kwa jina lake la Kiebrania ama Yahua. Basi aliweza pia kuzungumzia Huo ujumbe katika kitabu cha Isaya 57 mstari wake wa 17. Isaya 57 mstari wake wa 17. Basi nitaweza kusoma kwa sababu ya wakati, na pia kwa sababu ninayo Biblia. Nasema hivi, Isaya 57 mstari wake katika kitabu cha Isaya, acha nifike hapo. Basi tunaona Mungu akizungumza, tunaona Mungu mwenyewe akizungumzia kuhusu hilo jambo ambalo ni za kujulia watu hali kama jinsi ambavyo ameagiza, kama jinsi ambavyo alivyoagiza. Basi wakaji, basi hiyo ni salamu ambazo pia Mungu aliweza kuzungumzia, aliweza kuziongea jinsi ambavyo Yesu, kabla sijaipata hiyo mstari, jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alivyosema katika Luka, katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Luka 10 mstari wake ni wa 5. Luka 10 mstari wake ni wa 5. Inasema hivi, Luka 10, kitabu cha Luka 10 mstari wake ni wa 5. Luka 10 mstari wake ni wa 5. Nasema hivi, na nyumba yote mtakayoingia, na nyumba yote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo. Na nyumba yote ambayo mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo. Basi hiyo amani si nyingine, hatazungumzia kuhusu Mwathani Agocwo ama Bwana Yesu asifiwe. Hata hizo salamu haziko kwa Biblia, hizo zimekuja tu na watu katika dini. Basi ama kwa jina lingine, kwa lugha nyingine ni kusema shalom, shalom, shalom. Hiyo ni kusema amani iwemo katika eneo hili ama katika eneo hii ya maji mazuri. Basi kama jinsi ambavyo mmekwisha sikia, basi katika hizo nyimbo ambazo nimezicheza hapa zinazungumzia kuhusu sheria ya Mungu na pia ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Basi hivyo hivyo tu itaweza kupelekana nazo kama jinsi ambavyo Muumba wa mbingu na nchi aliweza agiza, kama jinsi ambavyo Muumba wa mbingu na nchi aliweza kuagiza.
Basi kabla sijaanza, jinsi ambavyo unaniona nikiwa nimevalia, mimi ni Muislamu. Samahani kwa yule ambaye anayefikiria hivyo, ama ufikirie mimi ni Mkorino. Samahani pia kwako wewe ambaye unayefikiria hivyo. Basi mimi sijasimama hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu dini yoyote ulimwenguni mzima. Hapana, nimezungumza kuwakilisha ujumbe ambao Mungu aliouzungumza na pia Yesu aliouzungumza ama aliyoshuhudia. Ujumbe ambao Mungu aliouzungumza ama neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwa kinywa chake na pia kwa kinywa cha mwanawe ambaye ni Yesu, ambaye ni Yesu. Kwa hivyo kinyume na ujumbe ambao Mungu aliyouzungumza, basi itakuwa ikiingiliwa kama jinsi ambavyo haujawahi ona, kwa sababu ni wakati ambao umefika watu wakaweza kujua ukweli na kuifahamu kweli, watu wakaweza kujua ukweli na kuifahamu kweli na kukaa katika hiyo ndani ya hiyo kweli. Kwa hivyo mimi si Muislamu, mimi si wa dini yote ile, na ilihali hakuna yeyote ambaye ameweza kunituma isipokuwa aliye juu, Muumba wa mbingu na nchi, Muumba wa mbingu na nchi. Kwa hivyo mamlaka ambayo nimesimama nayo mahali hapa ni ya Muumba wa mbingu na nchi, aliyeumba mbingu na pia nchi ambayo tunayokanyanga hivi leo. Kwa hivyo atakayezungumza kinyume na huyo ambaye ni Mungu wa Israeli, ambaye ni Mungu wa Israeli, basi sijui atapotelea wapi. Asipoamua kubadilika, basi atapambana na Mungu hadi ukamilifu wa dahari. Na ujue Mungu ndiye aliye ambaye aliyekupatia uhai na pia anaweza kuitoa hiyo uhai. Kwa hivyo usije ukacheza na yeye. Kwa hivyo sijakuja hapa kuuza dawa ya mende ama ya viroboto ama ya kunguni ama ya nini. Mimi siko katika biashara yoyote ile. Kwa hivyo usije ukafikiria pia mwishowe nitakuja nikwambie simama na kazi ya Mungu. Hiyo hapana, hapana, hapana. Labda Mungu akuwe alikufa, labda Mungu akuwe hakuangi. Kwa hivyo hii ni kuwataita yule ambaye yote ambaye utakayemuona hapo na kikapu ama na mkebe fulani, akikwambia akisimama na wale tuko pamoja nao, simama pamoja na mjumbe wa Mungu, basi huyo jameni, mfanyeni jinsi ambavyo mnavyofanya wakora mkiwapata katika hii eneo, kwa sababu huyo ni kujituma, amejituma yeye mwenyewe, mimi sijamtuma. Kwa hivyo wakati wa hii sehemu, kile ambacho chastahili kwako si wewe usimame na kazi ya Mungu, ni Mungu asimame na kazi yako, akubarikie kazi yako. Ni Mungu asimame na kazi yako, si wewe Usimame na kazi ya Mungu ati ili ubarikiwe. Jinsi ambavyo huo ujumbe umezunguka makanisani kusema ukiwa ubarikiwe, utainuliwa, utapokea makonteina kutoka China. Somebody say pacha. Pacha. You see? Sasa haya mambo basi ni kinyume na ujumbe ambao ni wa kweli, kwa sababu habari ya Mungu ama neno la Mungu haupaswi kusimama nayo. Ni Mungu anapaswa kusimama na hiyo kazi yake, kwa sababu mimi ninayo mikono ya kufanya kazi. Kwa hivyo kwa huyu ambaye, na nikija hapa nilikuwa nimekula vizuri kabisa. Kwa hivyo usije ukafikiria vingine ambavyo ni kinyume na Mwenyezi Mungu. Usije ukafikiria kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikasema ya kwamba nifanye kazi siku 6, siku ya 7 upumzike, naye Mungu atakubarikia kazi yako, aneemeshe kazi yako, upate cha kutoa na si cha kutolea mhubiri. Hapana, ni cha kuinua biashara yako. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa na 100, tafadhali kula kanyama. Ikiwa ulikuwa na 500, ongeza biashara yako. Ikiwa ulikuwa na 1000, tumia wazazi wako wote wawili kwa kimo kimoja. Mama yako mtumie 500 na pia baba yako mwekee 500. Usije pia ukaweka pendekezo ukasema ya kwamba kwa sababu mama yangu alinilea na alinibeba kwa tumbo miezi 9, naye baba yangu kazi yake ni kukunywa, anaanguka kwa mitaro. Kazi yake ni kukunywa ovyo ovyo, anaanguka kwa mitaro juu ya ulevi. Kwa hivyo kumbuka huyo mzee ambaye unayedharau, huyo mzee mpatie heshima, kwa sababu yeye mwenyewe mahali popote ambapo alipokuwa akienda aliishi kutembea nawe hadi msalani, aliishi kutembea nawe hadi mahali popote pale, hadi kazini, alibidi aliishi kuwa nawe mahali popote pale.
Unapita na ile bridge. Unatoka Hunters kwa dad.
Na huyu mzee kama angekuwapo, wewe haungekuwa, wewe haungekuwa. Kwa hivyo huyo mzee aangaliwe, wazazi waangaliwe katika kimo kimoja, awe ni baba awe ni mama. Na katika hiyo amri ya 5 haijazungumzia kuhusu pasta ama mhubiri, si baba na pasta, hapana. Katika hizo amri 10 hakuna mahali popote ambapo imezungumzia kuhusu mhubiri ama pasta. Kwa hivyo imezungumzia kuhusu baba na mama, amri ya 5. Usije ukapendekezea pasta ama mhubiri yeyote ule ukasahau na wazazi. Kwa hivyo wazazi waangaliwe, si eti mama ama wazazi wako wanakunywa tungi huko Geshagi, lakini wewe ni manyama huku na masoda huku na kujiburudisha huku na kujifurahisha. Wengine wanajifurahisha na mabibi za wenyewe. Kwa hivyo wazazi waangaliwe katika njia ambayo inayofaa.
Si eti umtumie mamako 800, tuseme ulikuwa na 1000 umtumie mamako 800, alafu babako umdunge shilingi 200. Wewe wewe. Kwa hivyo wazazi waangalie. Kwa hivyo hiyo ilikuwa katika njia ya kukuonyesha ujumbe ambao umekuwa uliokanyangiwa chini, uliosemekana uliisha, na mapastors wakifanya kazi yao wakaweza kusema ya kwamba mambo ambayo Mungu alivyokuwa ameyazungumza yaliisha kamwe. Na pia katika hicho kimo wakamwekelea Yesu. Basi itakuwa ni kinyume na jinsi ambavyo unavyojua, kwa sababu si vile ambavyo umezoea kanisani, si vile ambavyo umezoea mahali popote pale. Hapana, si vile ambavyo umezoea kanisani, si vile ambavyo umezoea mahali ambapo unapoenda ama msikitini, kwa sababu maneno ya Mungu ambayo aliyosema hajawahi kuja tena na kuibadilisha. Kwa hivyo hapa itakuwa mambo mawili. Mungu alisema naye Yesu akashuhudia. Mungu alisema naye Yesu akashuhudia. Kwanza kabisa tukaweza kufahamu kuhusu hii Biblia ambao watu wote wanaifahamu kuwa ni neno la Mungu. Hata hii niliyo nayo imeandikwa, ni ya Kikuyu, imeandikwa Ibuku rĩa Ngai. Ni vizuri kwa sababu watu wote wanafahamu hivyo. Wacha nikaweze kuarifu mapema hii Biblia ama Biblia ni kusema combination of many books and one cover, ama collection of many books and one cover. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo unaweza jumuisha vitabu tofauti tofauti, kitabu cha CRE, kitabu cha history, cha hesabu, hata hiyo unaweza iita Biblia, kwa sababu Biblia ni combination of many books ama collection of many books under one cover, mkusanyiko wa vitabu vingi katika kitabu kimoja. Kwa hivyo katika hii Biblia kunayo ujumbe ambao ni wa Mungu katika hii Biblia. Pia kunayo ujumbe ambao ni wa mwanadamu, na pia katika hii Biblia ama katika hii kitabu kunayo ujumbe ambayo ni ya shetani. Kumbuka katika Garden of Eden, shetani anamwingilia ama anaingia ndani ya Eve ama ndani ya nyoka Na pia tunaona Mwokozi
Tuko live.
Shetani akimjaribu
Mama yangu tunaonekana.
alipokuwa nyikani. Kwa hivyo Biblia nikasema ya kwamba kuna ujumbe unaohusiana na mtu na kuna neno ambayo inayotoka kwa kinywa cha Mungu. Mfano wa ujumbe ambao unaohusiana na mwanadamu ni huu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake ni wa 12. Nasema hivi: lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana. Basi hiyo ni neno kutoka kwa kinywa cha mtu ambaye aliyezungumza ni Paulo. Na pia kuna ujumbe ambao ni wa kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile mstari wake wa 13. Kumbukumbu la Torati ile mstari wake wa 13 nasema hivi: akahubiri agano lake aliloamuru kuitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Mungu akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kumiliki. Akahubiri agano lake aliloamuru kuitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Mungu akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu. Basi ujumbe huo ni ujumbe ambao ni wa Mungu mwenyewe. Basi katika kinywa cha Mungu kilitoka sheria yake, amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili, na pia akamwagiza mjumbe wake Musa akaweze kuzungumzia kuhusu maagizo na pia hukumu za haki. Hiyo ndiyo sheria. Kwa hivyo katika hiki kitabu tunayo ujumbe ambao umetoka kwa Mungu na kwa mtu na pia kwa shetani katika Biblia. Kwa hivyo ile wakati ambao tunayo na ile nafasi ambayo ninayo ni kuweza kujua, kwa sababu mtu ambaye aliyerogwa na gazeti hawezi tumia kitu kingine ili mambo yake ikuwe sawa sawa. Utatumia gazeti.
Mtu ambaye aliyerogwa na kitu chochote kile, iwe ni nini ama nini, basi utatumia hicho kitu. Na kwa sababu sisi sote tumeweza kurogwa na hiki kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi kuwa ni kitabu cha Mungu kana kiugo kia Ngai kana ibuku rĩa Ngai, basi tutatumia hicho hicho tu kitabu, hatutatumia kitabu kingine. Kwa hivyo ni Mungu akasema katika hiki kitabu, na pia Yesu akashuhudia. Mungu akasema na pia Yesu akashuhudia.